Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muba Video Production pata bahati ya kutembelea kituo cha watoto yatima kiitwacho Fadhila Orphanage Center kilichopo Kibaha Misugusugu. Kituo hichi kimeanzishwa mwaka 2010 kikiwa na watoto takriban 10 mpaka kufikia sasa mwaka 2022 kina watoto 163 wakiwepo wanaume 100 na wanawake 63. Tuwashukuru sana walezi wa watoto hawa, wamejitolea kwa hali zao na mali zao, na si jukumu lao peke yao. Hili jukumu linatuhusu sote kama jamii, na si kwamba watoto hawa walipenda tu kujikuta wako katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima. Hapana, bali ni matakwa yake Mwenyezi Mungu afanye atakalo. Inna Allaha yafalu ma yuridu, Mwenyezi Mungu afanye atakalo. Tumegundua kwamba kituo kina watoto wengi kutokana na mahitaji yaliyokuwepo. La kwanza, vitanda idadi vilivyokuwepo havikidhi mahitaji na watoto waliokuwepo. Utakuta kuna kitanda wanaweza watakalala watoto wawili mpaka watatu kitanda kimoja, na vitanda vingine tumevikuta magodoro havina. Kituo hakina miradi ya kusema kwamba hii miradi inafanyika ni kwa ajili ya kituo na huduma mbalimbali. Hapana, inategemea wadhamini, wahisani na watu wenye huruma wa kuweza kuliona hili na kulihurumia na kuweza kupeleka misaada yao ya hali na mali. Tumebahatika kumkuta mkuu wa kituo dada Suria ambaye ndio matron wao, ndio mkuu wa kituo. Ana changamoto nyingi, yeye anazijua zaidi, basi tutampa nafasi atatuelezea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Suria Mohamed, ni mmiliki wa kituo cha Fadhila Orphanage Center kilichopo Kibaha Misugusugu. Kina watoto 163. Watoto wa kiume wako 100, watoto wa kike wako 63. Kina watoto kuanzia umri wa mwaka 0 mpaka miaka 13. Changamoto zilizokuwepo katika kituo hiki ni bweni la watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kiume wako wengi. Alafu pia tuna changamoto ya magodoro, tuna changamoto ya vitanda, tuna changamoto ya chakula. Kina changamoto pia, hakina mradi wowote ule. Tuna mradi ni mdogo sana, ndio sababu tunasema hakina mradi. Tuna mradi wa kuku ambao hauwezi kukidhi mahitaji ya watoto, isipokuwa tukipata pia mradi tukaweza kujisaidia wenyewe, itakuwa pia ni afadhali zaidi, tutaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Tumejaribu kufanikisha watoto ambao tulianza nao mwanzo, wanne wanafanya kazi, wanasafiri alhamdulillah, na pia wakipata chochote huko wanatoa kwa ajili ya wadogo zao waliokuwepo sasa hivi kituoni. Kwa hiyo faida kubwa ambayo tumeipata kwa watoto ambao tumewalea ni kuwatoa watoto wanne wa kiume na wanafanya kazi alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tuna changamoto nyingine ambayo watoto wetu wanasoma kilomita 6 wa sekondari kutoka hapa. Kwa hiyo siku tukikosa nauli watoto wanatembea, wakitembea ni kilomita 12. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa pia ya usafiri, lakini kama tunakuwa tuna pesa za usafiri ni shilingi 20,000 kwa siku. Kwa hiyo ununue umeme shilingi 10,000 kila siku kwa ajili tunavuta maji kwenye kisima. Kwa hiyo tukipata hata school bus pia itatusaidia zaidi. Lakini na chakula pia kwa siku wanakula kilo 30 mchele usiku, nyama kilo 5, maharage tunatumia kilo 5 mchana, usiku ni mafuta tunatumia kilo lita 10 pamoja na mandazi asubuhi. Mandazi tunapika kilo 12, sukari tunatumia kilo 5, chai pamoja na mandazi. Pia tuna changamoto nyingine ambaye ni ya mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa anasomesha madrasa, analipwa 250,000 kwa mwezi, lakini naye pia ni changamoto, hatujapata bado mfadhili wa kumlipa mwalimu wa madrasa. Pia tuna wafanyakazi wa kuangalia watoto. Tuna mfanyakazi wa kufua analipwa laki kwa mwezi, naye pia ni changamoto. Tuna mpishi analipwa 200,000, naye pia ni changamoto. Tuna matron ambaye anaangalia watoto ndani wa kike wako watatu, na wao pia wanalipwa laki moja moja, lakini pia ni changamoto. Unakuta mfanyakazi anadai hela yake mpaka miezi 3, miezi 4.
Na pia tuna patron ambao wanakaa na watoto wa kiume, wao wako wanne na wenyewe pia ni 100,000 100,000, lakini pia ni changamoto kwa sababu mtu anaweza kawa anadai hela yake hata miezi 5 hatujapata. Tunaomba kwa heshima na taazima, we baba, we mama, kiongozi wa nchi uliokuwa ndani ya nchi, uliokuwa nje ya nchi, ambaye unatusikia, ambaye umetuona, kwa sababu tuna jukumu la kuwalea hawa watoto na sisi tumejitolea, na naamini wapo watu ambao wataguswa. Tunaomba misaada yenu, ni jukumu letu sote kuwalea hawa mayatima na watoto waliokuwa katika mazingira magumu, ambao ni watoto walioachwa na wazazi wao, na kila mtoto ana historia yake na changamoto yake aliyopitia. Tunaomba ulichojaliwa kiwe kipya, kiwe cha zamani, iwe pesa, iwe ni kitu ambacho ndo uhitaji wetu sisi, yawe madaftari, iwe viatu, iwe uniform, utakachojaliwa sisi tutapokea, na tunashukuru sana sana sana, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ikram. Nimekuja hapa nikiwa na miaka 3 na mpaka sasa hivi nimefikia umri wa miaka 12. Nasoma darasa la 5. Nimelelewa hapa katika kituo cha Fadhila Orphanage Center. Tuna madamu wetu anaitwa Surea, anatupenda sana. Tunaomba wazazi, walezi wenye kutusaidia. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ashura, nasoma darasa la 7, nalelewa katika kituo cha Fadhila Orphanage Center. Nimeletwa nikiwa na umri wa miaka 5. Tuna madamu wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Adam Shomali. Nimelelewa katika kituo cha Fadhila Orphanage Center kuanzia na miaka 5 mpaka sasa na miaka 18. Tuna madamu wetu ambaye anatulea anaitwa Aunty Thureia Muhammad. Sisi ni watoto yatima kama mnavyotuona. Kwa hiyo tunaomba baba, mama mliokuwepo nje ya nchi na mliokuwepo ndani ya nchi mtusaidie. Tunahitaji msaada wenu sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.